Edu, usiogope, huyo ni Judy, na Judy ni miongoni mwa watu wa Ford Kenya hajasaidia mpaka leo. Wanatembea wanarukaruka barabarani, mwelekeo wa maisha hawana, bado wanalipa rent, wanakuja hapo wanatuambia vitu FK. Haya, ninapofika hapo nataka niseme kitu ya kwamba Weta hivi leo ametangaza ya kwamba wale watu ambao hawata support Ford Kenya, kwamba hao watu raundi hii watatoka mbio watakwenda Uganda. Hiyo ni usemi ya Weta. Weta vitu vitisho sisi tuliacha. Tangu mimi nijue Wangamati anatoa Weta mbio. Hiyo siku nilijipa ujasiri, nikajua Weta ni mtu ya kutoka mbio na vitisho vyake havitupeleki mahali. Tunamngoja akuje, sisi ndio tunaenda kutoa Weta teke, hata mbele ya Ruto atatoka mbio. Na mimi nataka niulize Bwana Weta, kati ya wewe na sisi nani anafaa kurudi kwa Uganda? Weta ndiye anatoka Uganda. Mbona anatutishia sisi tuende mahali hatujui? Hiyo ukoo yake ni ya Uganda. Sasa sisi tunaomba Weta rudi Uganda polepole, wacha kulazimisha watu waende wapi? Uganda. Wewe kitu ambayo ufanye. Saa hii wametangaza habari za kuajiri maaskari. Na tunajua taarifa tushapata. Barua 200 umepewa. Tunataka uandike mtoto wa Judy, andikako mtoto wa Musa mjini, ndio tujue kwamba Weta kile ambacho unatuambianga ni ukweli. Wacha kuuza mabarua kwa Waborana na Wasomalia na Warendile. Tuletee zile barua hata sisi tununue sasa. Kwa sababu watoto wa Kiluya, Wabukusu wenyewe hawana kazi, lakini wewe barua zile unapata unapeleka kule kwa Warendile, Waborana na Wasomali. Sisi kwani ulisema roli itakuja, mapengo haitumiki kupiga risasi, ni mkono. Watu wa mapengo wataenda, wafupi kama mbilikimo wataenda, hata ukahakikisha Musa mjini ataenda, hata umri kama imeenda. Swali ni kwamba hizo barua mbona hazifiki? Na kama kweli zitafika leo, iwapo Weta atafikisha hizo barua leo, watoto watu waandikwe kazi. Tuone Musa mjini watoto wake wawili wamechukuliwa, si kuwapelekea scholarship kule Algeria eti umemsaidia pale, hana kazi, ameenda masomo. Unajuaje kama atapata kazi? Atakuja tu kutama hapa. Aandike watoto wa Musa na huyu Judy kwanza. Akishaandika ndio tutajua kelele yao inawasaidia. Hey, ukweli wa mambo. Hey, haina shida, hawa tunakabiliana nao. Hey. Sasa wanarandaranda hivi, unataka kutuambia ni nini wanayo? Hii watu ya Ford Kenya. Hata sisi tulikuwa Ford Kenya, lakini hatukufaidika na chochote bwana. Hey, tulikuwa pale. Na hata kazi tulifanya pale inashinda ya Judy, inashinda ya Musa, inashinda ya ala, alafu tena mnakuja na vitisho. Hapa wakujingi na vitisho, kuja polepole. Andika pale jina ukuje useme chenye unasema. Hey. Alafu ya mwisho kabisa, kama papesi inasema, salamu zangu zimwendee ndugu yetu George Natembeya. Hii mambo tunaongea, George Natembeya anaongea ukweli urongo? Walituambia watu wa bodaboda tutaletewa pikipiki yenye ukilipa 50,000 hiyo ni yako. Imekuja. Haya, salamu zangu za pili zinaendea Papa SG Edwin Sifuna. Si ni sawa? Salamu zangu zingine za tatu zinaendea kijana mwepesi anaitwa Zakius Mwasame. Salamu zingine wacha ziendee Collins Muhongo mahali yako kazi aliifanya. Za mwisho wacha nipeleke Makali kwa salamu kwa jirani yetu John Okwisia Makali. Kazi yenye ameanza kufanya tunasema aweke bidii, lakini asifate mambo ya Ford Kenya. Ford Kenya watataka kuchukua ushuru, hawatataka afanye maendeleo. Mahali Makali yuko tunasema fanya kazi kama mwanaume, wachana vitu ya Ford Kenya kuiweka kwa roho kila wakati. Hata Muli Salama Bekar walimweka Ford Kenya, akaanza kufilisika akatoka. Alijitoa automatic. Sasa Makali ukiona pale wanaitisha ushuru kila wakati, toka automatic, Achia chama kina Musa mjini town, achia kina Judy waendelee kufanya kazi. Asante bwana Spika.